Huu msikiti ni wa sunna kama ambavyo sisi tunaitakidi. Ikiwa msikiti wa sunna, tuna haki zaidi ya kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunasoma sisi hadithi ya Jabir bin Abdullah Al-Ansari radhiyallahu anhuma, hadithi ya rawahu Muslim, khairul huda huda rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bora ya uongofu, miongozo, maelekezo ni ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalika tunasoma hadithi ya Ibn Abbas akielezea namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma Muadh bin Jabal, kadhalika na Abu Musa alipotuma Yaman, aliwaambia yassira wala tuassira wabashira wala tunaffira, fanyeni wepesi, msiwafanyie watu uzito, waiteni watu kwa bishara njema, msiwafukuze watu. Sasa asli ya da'wa yetu hii, kuna maneno makali yanasemwa dhidi yetu kwamba ni watu wenye jazba. Da'wa iko safi, da'wa haina jazba. Jazba ni ya mtu binafsi, lakini naomba da'wa ina jazba. Kwa masalafi watu wa jazba, masalafi watu wa fujo. Sikia mmoja anambia kwamba katika hapa viongozi wa msikiti hapa, kwa mfano, aliambiwa kwamba hamna dawa wenye fujo kama dawa salafia. Mambo yapo kinyume. Sasa watu huko kwenye dawa wanafukuzwa na baadhi ya vijana, basi paka kwenye msikiti pia kwenye swala wafukuze? Hapana. Nilikazungumza kwamba fupisheni swala zenu maimamu kama ilivyokuja katika sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha na ameswalisha watu swala ya dhuhuri, ameswalisha la asiri, ameswalisha la magharibi, ameswalisha isha, ameswalisha alfajiri, na akafundisha visomo vya swala hizi. Wana wachuoni wakatufanyia alistinbat. Miongoni mwao ni alimamu Saadi rahimahullahu ta'ala kwenye Manhaju Salikin akataja pale swala alfajiri swaliwe sura gani, swala la dhuhuri sura gani, amezitaja majina yake. Sisi tukataja mpaka aina yake, saru suwar, mufasil, tiwal, tukataja hapa aina za sura ambazo zimetajwa na wanawachuoni kwa majina yake hayo. Sasa leo nimekuja na kauli ya Ibn Baz rahmatullahi alayhi ambayo nifungie maelezo. Al-Imam wa Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi aliulizwa swali kuhusiana na watu ambao hurefusha swala, na aliuliza swali akaleta hadithi inna minkum munaffirin. Hadithi hii ameileta, man amma an-nas falyukhaffif, wapo miongoni mwenu mnaowafukuza watu na kuwakimbiza, anayewaswalisha watu awafanyie takhfifu wanawaswalisha. Maana hadithi hii ni ipi? Wa imamu anarefusha swala. Ibn Baz rahmatullah akajibu hivi, naomba nisome majibu yake kama alivyoyataja yeye mwenyewe pasina kuongeza wala kupunguza. Hadha huwa almashru'u lilimam alla yunaffiru an-nas, hili ndo ambalo sheria imetaka kwa maimamu wasiwakimbize watu na kuwafukuza. La bil itala, si kwa kurefusha qiraa, wala bitaakhuri anhum anil waqti alladhi yanbaghi an tuqama fihi as-sala, wala haifai kuwacheleweshea watu sala kutoka kwenye wakati wake. Sala na wakati wa mwanzo, ina wakati wa kati na wakati wa mwisho. Tukaeleza kwamba bora ya wakati ni wakati gani? Wa mwanzo, isipokuwa swala ya Isha peke yake bora kuswaliwa wakati wa mwisho, yani kuswali Isha saa 5 ndo bora zaidi kuliko kuswali saa 2, lakini swala bakia zote ziswaliwe kwa wakati wake. Bali yanbaghi lilimam an yataharra ar-rifqa biljamaa min jihati almuwadhabati ala iqamati as-salati fi waqtiha, bali yapaswa kwa imam kuchunga upole na jamaa ya watu katika upande wa kudumisha kuisimamisha sala kwa wakati wake. Wa min jihati adami al-itala, na katika upande wa kutokurefusha. Takunu qira'atuhu wa ruku'uhu wa sujuduhu ala wajhi laysa fihi shidda, kisimamo chake, kisomo chake, rukuu yake, sujudi yake iwe pasiwe na shida, laisa fihi itala, pasirefushwe. Yataharra salata an-nabi sallallahu alayhi wasallam wama kana yaf'aluhu alayhi salatu wassalam, aichunge sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyokuwa anafanya. Akatoa dalili ya hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anasema Anas, Ma sallaitu khalfa imamin atamma as-salah, sikuwahi kuswali nyuma ya imam aliye sala yake timilifu zaidi, wala akhaffa as-salah, wala sala iliyokuwa nyepesi zaidi, minan nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wayaqul, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayuha nnas ayyukum amma nnas falyukhaffif, yoyote anayeongoza watu kwenye sala akhafifishe, fa inna fihim as-saghir wal-kabir wad-dha'if wa dhal haja, kuna watu masaghir wadogo, kuna watu wazima tayari umri umekwenda, kuna madhaifu na wenye haja. Kisha akasema maneno haya, fawasiyati, wasia wangu, lijamii al-a'imma, kwa maimamu wote, an yulahidhu hadha al-amr, kuzingatia hili, wa an yajtahidu birrifqi bira'iyatihim, wajitahidi kuwahurumia wanaoongoza, walhirs, wawe na pupa, ala tashji'ihim ala salati fil jamaa, kuwashajiisha kusali jamaa, wa adami tanfirihim, na waache kuwakimbiza. Waqad ishtaka ba'dhu an-nasi Mu'adhan, na walimshtakia baadhi ya watu Muadh kwa Rasul alayhi salatu wassalam, waqalu innahu yutil, kwamba yeye Muadh anarefusha radhiyallahu anhu. Faghadiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi dhalik, likamchukiza hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqala ayuha nnas inna minkum munaffirin, po miongoni mwenu mnawafukuza watu kwa kurefusha swala. Fasunna kaunu al-imam an yataharra ar-rifqa bil ma'mumin, sunna imam achunge huruma kwa wanaoongoza, wa adami al-italati alaihim, na achunge vile vile kutokuwarefushia, lakini la yakunu takhfifuhu mukhallan bis-salah, lakini asikhafifishe kiasi ambacho akaitia mapungufu sala. Yakunu takhfifuhu ma'a tamam, akhafifishe lakini atimize sala. Takhfifu ma'ahu tamamu fi qira'atihi wa ruku'ihi wa sujudihi bihaythu yarkudu fi alqira'a wa yaqra'u mithla ma awsa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, asome kama alivyohusia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kalghashiya, kama suratul Ghashiya, wa iqra bismi rabbika was samai dhatil buruj wa ashbahaha fi adh-dhuhri wal 'asri wal 'isha, hizi alizotaja hapa. Wa hakadha duna dhalik, na hivyo hivyo asome chini ya hizo. Tarejea tena hapa, aswali kwa wasia wa Mtume, kalghashiya wa iqra bismi rabbika was samai dhatil buruj wa ashbahaha, na inashabihiana na sura hizi. Kwa hiyo ukichukua sura ishabihiane na aya za sura hizi. Wa hakadha, na afanye achukue wasia huo huo, duna dhalika, chini ya sura hizo, fil maghribi, katika sala magharibi wa chini ya sura hizo, kazilzala, kama suratul zilzala, wal adiyati wadduha, nazoshabihiana na sura hizi. Wa ashbah dhalik, alzilzala au zalzala, wal adiyat wadduha, au mfanano wa sura hizi. Achukue aya huko juu zisizidi hizi, au imezidi kidogo au imepungua kidogo, asirefushe. Sasa najiuliza, misikiti mingi ukienda wanaosema ni wa sunna, magharibi wanarefusha, wametoa wapi? Naam, imekuja katika sunna ahyana, mara moja moja, inapita mawiki, inapita miezi, unarefusha magharibi. Imekuja mpaka Araf magharibi, lakini kwa miaka inapita. Ndio sunna hii uitekeleze. Ama kusoma sura za huko Waturi Wadhariyat, anasema ahlul ilmi, baadhi ya masiku ndo Waturi akisoma sallam, Waturi Wadhariyat, baadhi inapita wiki tatu, wiki nne, mwezi inapita, wasomea Waturi watu Wadhariyat. Lakini asli ya magharib ni sura fupi fupi. Mara moja hapa naomba mpaka nitoe mfano manake. Mara moja hapa alisalisha Abu Muhammad Salim, Allah mhifadhi, alisoma Ghashia kama sijasahau, Ghashia sura fupi alisoma. Watu wakasema tumezoea Aisha pana sura refu magharibi. Akauliza yeye, mmetoa wapi? Yeye alikuwepo, niko mimi nimesimama, kasimama na yeye na watu wengine. Hii magharibi refu mmetoa wapi? Akauliza Sheikh Salum hapa. Sunna ni sura fupi magharibi, kadhalika al-isha, kadhalika adh-dhuhur, Kadhalika al-asri, alfajri refuka. Ukiswali nyumbani peke yako refuka. Tulisema wiki iliyopita hapa, ukiswali peke yako nyumbani soma nusu msahafu. Nusu msahafu. Anza suratul Fatiha, anza Baqara, ishia suratul Isra, juzu ya 15. Hata kulaumu nani wewe? Peke yako mswali nyumbani. Kuswalisha watu hapa waswalishie sura fupi fupi. Tunapenda kusikiliza Qur'ani, lakini tunapenda muongozo wa Mtume sallam zaidi. Haya niliyasema Jumatatu iliyopita na nilisema alfajiri hapa, lakini bado wa maamuma wanalalamika. Kwa nini watu wanarefusha bado? Kuna baadhi ya imamu alhamdulillah wanafupisha sasa hivi. Kuna baadhi ya maimamu bado wanarefusha. Wasirefushe watu, wasirefushe watu. Hiyo alfajiri, anasema Sheikh Ibn Baz, hiyo alfajiri sio kila siku kurefusha, bali sunna baadhi ya siku ukakhafifisha pia. Hiyo alfajiri pia baadhi ya siku ukakhafifisha, sabbih isma rabbikal a'la, baadhi ya siku alfajiri, kuonesha kwamba kurefusha sio takwa. Takwa ni ittiba'u rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sikukusudia kuzungumza kwa ukali namna hii, lakini imenichukua tu hasira, kwa sababu shazungumza zaidi ya mara moja juu ya meza hii. Almuhim, maimam, someni fiqh ya sala. Haya niliyazungumza Masjid Ridha, kama kumbuka engineer Masjid Ridha akasema haja ya watu wasome fiqhu sala, fiqhu siyam, fiqhu zaka, wasomeshwe fiqh ya sala, inakuwaje sala, ili wasifukuze watu. Alkalam yatul wallah. Jazakallahu khairan. Hii kesi nilipata na nilisema kwamba kesi ilikuja kwa sababu juu ya kusoma suratul Fatiha khalfa al-imam, kwamba hawakumaliza. Je, vipi? Nikasema jambo la kusoma nyuma ya imam nitakuja kuliwekea jilsa yake mustaqilla, kwamba leo tuzungumzia qira'atu khalfa al-imam kwa tawdhihi yake, kisha wape pabebwe na watu. Lakini imam hakushurutishwa asome ufupi upi. Sheikh ametoa mfano aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Zalzala, al-Adiyati wad-duha wama ashbah. Kasoma qul huwallahu, naam, amesibu, ameangalia hali ya maamuma, amesibu. Kwani maamuma lazima suratul Fatiha aimalize kuisoma? Hana ulazima huo, madam kaisoma alipofikia atamfuata imam. Sitaki kuzungumza hii nukta kwa sababu kuna wakati wake, kuna jilsa maalum tuja kuizungumza kuhusiana na kusoma nyuma ya imam, na je amesoma hakumaliza, je kadha wa kadha, sababu kuna pia makosa. Imam amerukuu, ameinua kwenye rukuu, mtu bado yupo kwenye kisimamo chake. Imam amesujudu, ameinuka sajida, amesujudu tena, yeye yupo sajida ya mwanzo ile ile. Kuna maelekezo katika hili pia. Kuna fikiri hayo ndio kueleza biidhnillah tabaraka wa taala. Alhasil, nukta yangu nakusudia wakhafifishe. Amesoma qul huwallahu, amesoma mfano wa qul huwallahu, amesoma, amepatia, amesibu, sababu amesoma Qur'ani al-Karim, lakini atimize tu usomaji wake, asitosomee kwa maspidi kisa tu apate khafifisha, asome vizuri. Akirukuu arukuu, ataje dhikri kwa ukamilifu wake, ameitidali dhikri kwa ukamilifu wake, asilete vifupi vifupi, kwa maana asikatekate. Tutaelezea biidhnillah tabaraka wa taala. Nafikiri nimeeleza pia jambo la sala. Tumesoma sala katika Manhaju Salikin kwa mujmal, bali tuisome kwa tafsili yake, kisha tuisome kwa upande wa madhahib biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa hiyo nukta yangu ilikuwa ni hii, maimamu wakhafifishe, wasije kutufanyia vituko pia, sababu kuna baadhi ya msikiti nakumbuka waliambiwa maimamu hivyo, akasoma inna atainaka aya moja akarukuu. Abu Faiha hayupo hapo, shahidi wa hilo.
Inna atainaka alkauthar, akarukuu, anakomesha wazee. Hii ni ibada, ittaqillah, muogope Allah tabaraka wa taala. Maelekezo tumetolewa tayari, sura hizi. So inna atainaka alkauthar, Allahu akbar, wakome. Wamkomesha nani? Raka ya pili, fasalli li rabbika wanhar, Allahu akbar. Swalisheni vizuri watu, muogopeni Allah tabaraka wa taala, akhlisu, khalisisheni, ittaqullah, mcheni Allah tabaraka wa taala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khair.